Hey, mambo vipi guys, habari zenu? So today nimekuja na project nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga beat ya Afro pop kutumia zile loops. Ya kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna FL Studio kama kawaida. So tunataka tujifunze kutumia loops, sio kupiga kodi zinazoonekana. Tunatumia zile loops ambazo zishapigwa zeni unakuwa unazichekecha mpaka inatokea beat. So cha kwanza kabisa inabidi uangalie gitaa gani au string gani ambayo inaweza kukuwezesha wewe kupiga beat yako. Kwa mfano labda hizi hapa ni guitar loop systems, unaangalia gitaa ambalo wewe unaona limekutouch sound yake nzuri yeah. Ya tunaweza tukachukua hata hii labda, unachukua unaiweka hapa ya ukishaiweka hapa kwenye sehemu yako ya kupigia biti au ya kupangia, unakuja kwenye wave hapa, una click kwenye hii gitaa yako, una dictate tempo ili ije kwenye tempo ya hili gita. Yes, then tunaminya kwenye 75. Yes, click yes. Alafu baada ya hapo unaisikiliza. Yes, tunaweza tukaikatia hata hapa kwa sababu inapopiga mwanzo hadi mwisho ni aina moja, haijabadilika badilika sana. Kwa hiyo tunaweza tukakata hapo ili kwenye kupanga isitupe shida sana. Then baada ya hapo unaweza hata ukabadilisha pitch ukiamua. Unaweza ukaja hapo kwenye pitch. Kwa ni machaguo yako tu, unataka isaundi kwa chords gani. Kwa hiyo mimi naiacha kama ilivyo. Yes, baada ya hapo kwenye hii package ya hii gita unaangalia chords gani tena walipiga kwenye hiyo gita. Yes. Unaweza ukachukua hiyo ding, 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 okay. Yenyewe tunaweza tukaifit to tempo hapa ili ije kwenye tempo yetu. Maana ile ya kwanza tuidictate ili itupe tempo, hii hapa tunaifit. Yes. Yes, ukiona imegoma ujue iko sahihi kwenye ile ile tempo ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukairudisha vile vile. Yes, tunaweza tena tukaikata tena hapa. Yes, afu hii gitaa yako hii chords uliyoweka size unaweza ukaipeleka kwenye master ukaipunguza bass kidogo. Kaja hapa kwenye Split Parametric EQ2, then kaja hapa kwenye types high pass, unakuja kwenye holder 3.8 unaisogeza hadi hapa. Yes, na gita lenyewe hili na liweka huku. Yeah, alafu tunaweza tukaiwekea na reverb kidogo ili kuongeza ladha. Yes, kwenye kuanza inaweza ikaanza kwa staili hiyo. Yes, unaweza ukachukua na hii alafu ukasikiliza ina saundi gani.
Na yenyewe tunaikata hadi hapa. Yes. Unapokuwa unataka kuipanga unakuwa unachagua sehemu gani kitu gani kiingie, sehemu gani kitoke. Kwa hiyo hapa 1 mpaka 9 tunafanya kama intro. Yes, unachukua na ile gita inaweza kukusaidia baadaye. Yes, na yenyewe gita unaweza ukaipeleka sehemu ya master. Yes, then tukaiwekea ile tukaiwekea clear guitar ile ili iwe na vibe zaidi. Baada ya hapo unakuja hapo kwenye road, then unakuja kwenye acoustic universal. Yes, kwa vile inakuwa na power sana tukiwekea hii clear guitar, kwa hiyo unaishusha hapa, then unakuja na balance na hapa. Yes, baada ya hapo ya kumaliza unaweza ukapiga hata string labda ile ambayo unaweza ukapiga kwa kupiga, sio kwa kutumia loops, kwa kufuata malindimo ya hiyo chords ilivyopigwa. Labda tunafungua Purity hapa, weka string ili beat iwe na vibe zaidi. Yeah, unaitengenezea pattern yake hapa. Okay, kwa hiyo unafuata hayo malindimo. Yeah. Baada ya hapo unaijazia hii kama kawaida. Yes, baada hapo na control A, control B kuifanya iwe na mzunguko uliokamilika. Alafu tunaipeleka huku string tunaishusha chini. Yes, baada ya hapo unaweza ukatafuta hata snare labda zile snare na zenyewe za ambazo zilishapigwa ambazo ni loop na zenyewe. Ya, tunaweza tukaichukua hata hii au tunaichukua hii hapa ambayo kwenye mstari. Tap. Hizi zote tunazifuta hizi. Nataka tuitumie hii.
Ya baada ya hapo unaweza ukatafutia hata shakers. Watu wachukua hata hii ukaweka hapa. Ya hapa tunaweza tukasearch zile conga loops. Ya tukaichukua hata hii tukaweka hapa. Then unakuja hapa kwenye wave una fit to tempo kama kawaida. Baada ya hapo unaweza ukasearch na kick. Ya na tukachukua hata hii, then tukaja kwenye wave kama kawaida hapa tukaifit to tempo. Yes, hapa kwenye kupanga unaweza ukamute hii kiki yako labda yes, ukamute na snare labda. Yes, hapa unaweza ukapiga sasa bezi lako, unaachana na ile loops kwa sababu zile loops zishakupa mwongozo. Kwa hapa unaweza ukapiga hata bezi lako wewe mwenyewe. Sasa unafungua hata labda Morphine ili tupe bezi. Yes. Okay, utachukua hata hii bezi. Tuna copy hapa hii code yetu ya kwanza, then tuna paste hapa. Alafu tunafuta hizi za juu, tunaacha hii main. Kwa vile hii code yetu iko juu sana, unaweza ukaacha kwa chini hapa. Yes. Kali sana. Yes, hii tunaweza tukaikata hii base tukaiweka kwenye pattern yake. Yeah, tunaweka tunaipangia hapa. Na tukashusha hizi hapa, hizi yetu tukaiweka hapa kwa ajili ya kufungua. Alafu ile ya kuimba tunaipiga kwa mbele. Kwa hiyo tunaicopy tena hii tunairudisha hapa. Yes. Alafu tunaweka hapa kwenye namba 9 sasa ili tuimbishe ile bass.
Ukishamaliza hapa unaweza ukaitoa hii ya nyuma hii, then ukaiwekea kivuli chekundu hii hapa, ukaminya Control B ukipaste kwa mbele yake. Baada ya hapo tunaweza tukacut hii bass yetu tukaweka kwenye pattern yake nyingine, kwa hiyo inaweza kukaa hapa. Yes, hapo unaweza ukatafuta rolling. Yes guys, kufikia hapa nadhani ni mwisho wa tutorial yetu. Nadhani kama umeanza toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, kuna kitu utakuwa umeelewa. So tusisahau kusubscribe, kulike, comment na kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wepesi zaidi au kwa haraka zaidi. So guys, nadhani tutakutana time nyingine kwa vitu vingine vizuri zaidi. Enjoy music. Yes.
Bye.